Mwanaume Yesu wakati ule alipokuwa sasa amekufa, akaenda pande za chini za nchi, akazama mpaka chini, anakwenda kumaliza kazi. Kazi yake ilikuwa sio tu kumwaga damu, kulikuwa na kusudi. Shetani wakati anampiga Yesu ni kama vile chura tu anapigwa teke aongezewe mwendo. Alikuwa anapigwa chura teke aongezewe mwendo ili aondoke. Inasema Biblia, Yesu alipokata roho akaenda pande za chini za nchi, akazama mpaka kule chini. Wakati amezama chini, akaenda mpaka kwa shetani mwenyewe. Ilikuwa Yesu afe ili aonane na shetani ana kwa ana. Hiyo ilikuwa ndio gari au lift ya kumpeleka Yesu. Kifo ilikuwa ni lift ya kumpeleka Yesu aende mpaka kule kuzimu, akakutane na mfalme wa anga anayetesa wanadamu, anayetesa watu wa Mungu. Yesu akazama mpaka pande za chini za nchi, akakutana na shetani, akamwambia Ibilisi, umezoea kutesa wanadamu na mimi nimekuja kwako, leta mamlaka, leta funguo, unayetesa watu wa Mungu. Akaambiwa leta funguo shetani. Shetani akajibanza mahali fulani, akaambiwa leta, akazongwa zongwa na mwana Yesu, akaambiwa leta funguo. Shetani akarusha funguo, mwanaume Yesu Kristo Mnazareti akazidaka, akatoka nazo, akafufuka. Mambo yakaanza moja mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Inaniambia Biblia, Yesu alipotoka akawapa wanadamu vipawa, akawapa funguo. Tumepewa funguo za kukanyaga inga na nyoka na nguvu zote za adui. Hana mamlaka Yesu ni shetani. Inasema Biblia tumepewa funguo za kufunga na kufungua. Mahali pa kufungia shetani tunamfungia, mahali pa kufungulia baraka tunazifungulia. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi milango ni ya shaba, milango ni ya chuma, tunayo funguo. Tukifika tunafungua. Inatoka mali iliyositirika, inatoka baraka za Bwana katika jina la Bwana. Inasema Biblia, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunamwamini mwenye mamlaka aliyezama mpaka kule kwa yule mwovu, akamnyang'anya mamlaka, akatoka nayo, akatupa mamlaka Yesu. Akasema, kwa jina langu mapepo yatatoka, kwa jina langu watu ambao ni wagonjwa wataponywa, kwa jina langu kila mnachotaka mtatendewa. Yesu Mnazareti, tuna mamlaka isiyo ya kawaida. Tumepewa uweza, tumepewa mamlaka. Kifo cha Yesu Kristo ni kifo cha ushindi, ni kifo cha mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akija anapita juu. Tumepakwa damu ya Yesu Kristo, tumefunikwa damu ya Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka, mapepo hayana mamlaka. Yesu Kristo ametupaka upako. Shetani akija anaona tumeviringishwa, tumepakwa, tumefunikwa damu ya mwana kondoo. Shetani ana kitu gani? Tunamwamini asiye wa kawaida. Hatuamini dini ya kutengenezwa, tunaamini kitu ambacho ni halisi. Yesu ni halisi, wokovu wetu ni halisi, wokovu wetu ni halisi, si wa kawaida. Hajalishi tumeteswa miaka mingapi, tumeteswa wakati gani, hajalishi. Yuko Yesu Mnazareti, yuko, tunamwamini asiyebadilika, ni wa jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika. No change, is the same yesterday, today and forevermore. Si wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.